Chama chetu mimi mkiniuliza nitasema kutaneni nao. Sitoki nyumbani kama sifuatwi na gari la jeshi, wanipeleke airport wanajeshi, wanipokee dawa wanajeshi, wanipeleke kwenye kikao wanajeshi, walinde kikao wanajeshi. Maandamano no reform katika taifa hili. Maandamano no reform katika taifa hili. Uoni? Alafu baada, sikiliza, ili upate wabunge viti maalum, chama cha siasa cha upinzani kinapaswa kupata zaidi ya asilimia kura ya 5 ya ubunge na urais. Upinzani ulionao bungeni wametoka wapi? Impunity. Njoo, njoo mama, njoo, njoo. Nani? Ah, ngoja hapa. Njoo, njoo mama, ngoja. Naomba watu watano hapa. Naomba watu watano hapa. Njooni hapo watu watano. Ndugu zangu, natolea mfano. Huyu ni rais, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Maafa na watu kuumia, si ndio? Ndio. Kelele zinakuwa nyingi. Huyu anaunda tume, mtuhumiwa anaunda tume. Sasa hivi kule Marekani na Ulaya hawaiti government, wanaita regime. Huyu anaunda tume, alafu huyu ambaye ni mshtakiwa, ambaye ni sababu na chanzo uchaguzi, yeye ni chanzo namba moja, tume. Alafu huyu anampa huyu adili za rejea, vitu vya kwenda kuchunguza na mambo ya kuleta. Huyu mtuhumiwa kamtengenezee mambo ya kuleta. Subiri, anatengeneza hawa tume, alafu hawa wanapita mikoani kote kutafuta maoni. Wakitafuta maoni wanampelekea tomba majibu, anapelekewa majibu huyu ambaye sasa anashtakiwa na kutuhumiwa katika uchaguzi huo. Hii tume ni ya kwake, inaripoti kwake. Hao wanaenda, wakishaenda wanarudi. Kabla hawajarudi wanapangwa maaskofu na mashehe.
Tuna imani na tume italeta mambo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Rika shinda rapa. Bwana asifiwe. Mimi ni askofu wa makanisa yote ya Kikristo Tanzania. Amen. Mimi na imani na tume hii. Tume italeta mustakabali wa nchi yetu.
Baba askofu, nani amekwambia? Umeona, mtu haupimwi kwa cheo chake na elimu yake. Weledi wa mtu unapimwa kwa upendo, huruma na hekima, sio cheo wala shule. Teremkeni. Sasa hawa wanaenda, tunasomewa. Sasa CCM, mimi siwapendi sana, lakini bahati mbaya nikiona pia mnataka kuingizwa kwenye mtego, nalazimika kuwasaidia. Mimi nilikamatwa hapa Arusha. Kafika pale polisi, nasubiri kupelekwa Dar es Salaam, OCD huyu akaja akanikuta kwenye cruise wakati nasubiri kusafirishwa. Akawaambia vijana wanishushe, nimefungwa pia usoni. Akaniingiza chumba pale, kuna chumba kimoja pale tourism police. Anasema wanivue nguo, nipulizie ze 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 neno kwa lugha yake kwenye mapumbu. Anasema mvueni, wale wanashika mkanda, nang'ang'ania mkanda, pingu zinakamata. Nikamwambia nafikiri bora uniue, sistahili fedheha ya aina hii. Askari mmoja akaona, nafikiri wa spray. Wanawake wengine wakivua wapulizie spray. Mimi na mke, naye ana mume. Fedheha. Haya ni mambo ya aibu kusema hadharani, yanakuwa na thawabu kwa sababu yani, lakini nitaendelea kusema mpaka siku nitakapokufa. Hali ni mbaya. Sasa CCM mimi nataka kuwasaidia. Nikiwa pale polisi Oysterbay, Oysterbay polisi, akaja deputy za DCO wa kanda ile ya Pwani Dar es Salaam, anaitwa George. Mimi nimekaa ofisi ya RCO na wenzangu, tumeambiwa kuna watu wanakuja kuwahoji. Nikasema sawa. Nafika pale, mheshimiwa anaongea na Kingai DCI, akasema mheshimiwa Kingai, mheshimiwa George, unani, ya ndo namuona anaingia mlangoni, nasikia anasema Lema, anasema namuona hivi. Nikamwambia ah, George, George, akanifanyia, akanikonyeza, kaa kimya, akanikonyeza. Maana yake nini? Kwenye ripoti ya tume nimesikia kwamba wengine waliosababisha maandamano, akanikonyeza. Nikasema hapana. Wakili akasema subiri, akasema Lema anasemaje? Akasema Lema anasema kwa Marekani Lissu ni mwanasheria nguli, leo akiamua kuacha siasa akasema nafanya kazi ya sheria, Lissu atakwenda mbali sana. Lakini amepigwa risasi za kutosha nyingi nyingi, ameumwa miaka 4, amekaa ICU zaidi ya miezi 6, ametoka anakuja, ametembea akiwa kilema, anaendelea kusema kwa ajili yenu. Nyie mama tusikiliza leo, msivunjike moyo. Na hii kazi bila kuwaona, hii sio kazi yenu, hii kazi ya mashaka. Msivunjike moyo, tianeni moyo. Na uzuri wa msingi ni kwamba hakuna atakayeishi. Acheni kufanya mnavyofanya, acheni. Hatumkatai Samia kwa sababu ya dini yake. Tulimkataa Magufuli, alikuwa ni Mkristo. Mkapa alipingwa, alikuwa ni Mkristo. Nyerere anakosolewa, alikuwa ni Mkristo. Huyu Samia hatumkatai kwa sababu ya dini yake. Msikutane kila siku mnatoa matamko ya kumtetea, mnasema hawa Wakristo, Wakristo. Mimi ni Mkristo. Hakuna mbunge ametetea mashehe bungeni nchi kama mimi, hayupo, hayupo. Na ndio maana ni kiongozi pekee wa upinzani ambaye nikiwa jela, kiongozi wa kwanza wa dini kuja kunisalimia jela, hata Mkristo mmoja hakuja, alikuwa ni Sheponda, kwa sababu alijua kazi yangu bungeni. Tunaposimama hapa, hatuwatetee Waislamu, hatuwatetee Wakristo, tunawatetea Watanzania. Hichi mnachokifanya mtaligawa hili taifa. Dhambi itakemewa, huwe ni Muislamu, huwe ni Mkristo, huwe ni jaa. Na haya maneno wengine wanaogopa kuongea, mimi nitaongea, na nikija hapo kachukia, usinipe kura. Sijazaliwa kuomba kura, nimezaliwa kusema ukweli. Mnarudi ya fedha yameibiwa, nani ameondolewa kazini? Utekaji kila siku mnasikia. Juzi ni jana, kuna mama amezika mtoto wake bila kichwa. Tumenormalize. Kunormalize maana yake nini? Tumekubali kutekwa, kuuawa yamekuwa ni mambo ya kawaida. Yaani unapokea taarifa mtoto wa fulani ametekwa, unasikia chini walokole mnaandika, lakini Mungu anatuona sisi mafara. Mtoto fulani kapotea. Kila siku ni taarifa za watu kupotea, za watu kupotea. Dar es Salaam juzi, Dar es Salaam juzi, sawa kabisa. Juzi Dar es Salaam, wakati taarifa ya mtu mmoja kupotea imeonekana kukatwa shingo, kesho yake ikatoka taarifa nyingine, mtu ameokotwa mto Msimbazi. Alafu vyombo vya habari vinaandika kama vile Ashura na Lema walicheza kidalipo. Watu wanatekwa, ripoti ya Chande inasema watu zaidi ya 400, 500 au wanatekwa 700 katika kipindi cha miaka mingapi? Katika kipindi cha miaka 3. Imagine Unajua, ukitaka kujua ni jambo baya, ukisikia mtu ametekwa, mweke mke wako ndio awe ametekwa, mweke mtoto wako awe ametekwa, mweke baba yako ndio ametekwa. Ukiona hujiweki wewe katika hiyo nafsi, wewe ni binadamu ambaye umepoteza thamani na una utu wa kuishi. Watu wanapotea. Hebu fikiria, mimi naondoka hapa jioni na boni, alafu mnaambiwa boni bado mambo yanakuwa ni magumu. Nyie wote nyie hapa hali yenu ni mbaya, na kwa sababu ya wasiwasi huo, sasa hivi kitu kimoja kimeibuka nchi, kwa sababu CCM la msingi, urais ni biashara, sio tena utumishi wa umma. Hawana maono tena kuwatumikia, na hatari zaidi, CCM haipo, haipo. Unajua kwa nini haipo? Mnafikiri kazi tunaipigania ni ndogo. Kwa mara ya kwanza nchi Tanzania ina kesi ya ICC. Na nyie, kuna saa huyu Mungu ni fundi sana. Mungu, yaani Mungu, unajua ile mimi ningekuwa wao nisingeunda tume. Tume imekuja kusema hivi, kuna watu 518 wameuawa. Kwa tume imesema hivi kuna kesi ya kujibu. Sasa tunatafuta ushahidi. Sijui umeelewa? Unajua kuna upofu Mungu anaweza kukupiga. Mimi nakwambiaje, katika maisha yako mtumaini Mungu. Ukiona unaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kumtumaini Mungu, jua kuna mlango wa baraka unakwenda kufunguka kabisa. Nakuhakikishia, mimi sio mkamilifu sana, mimi namzingua sana Mwenyezi Mungu kila siku. Mimi sio mtakatifu, lakini namjua Mungu, ninamjua Mungu, mimi namjua Mungu kwamba ni baba yangu, ni mtu tunaheshimiana. Mimi namzingua sana, hata jana nimemzingua nikamwomba msamaha, asubuhi nimemzingua nikamwomba msamaha. Tunaenda naye hivyo pole pole, tutakuwa utukufu hadi utukufu, si ndio? Hivyo hivyo mdogo mdogo. Mungu mwema sana. Chande amesema kuna watu wamekufa 518. UVCCM kabla ya Chande walikuwa wanasema hakuna watu wame. Ukiona serikali inasema kuna watu 518 wamekufa, fanya times 30. Fanya mara 30. I'm telling you. Yaani ni kwamba zidisha mara 30. Vifo vingi. Ukisema ni vifo 518, sasa akasema hata hivyo tunapendekeza. Tunapendekeza nini mzee? Tume ya uchunguzi. Kaburi akatoka anapigia upatu.
Hiyo tume ya uchunguzi sasa itawaita watu.
Alafu inasema karibu sita eti polisi alikuwa anamwambia rais kwenye ripoti hivi, huyo IGP uliye naye, huyu DCI uliye naye, na polisi wote mkoa wa Dar es Salaam na polisi wote Tanzania hawatakii kuwa ofisini ndani ya dakika moja. Kuna siku utatekwa kwa sababu maana yake nini? Ukisoma pale maeneo ya Ufipa ni ile ofisi ya Chadema ya zamani. Asema tume hiyo iundwe. Hiyo tume sasa ikachunguze kwamba kauli kama no reforms no election ilichochea, kuna sio watu kulipwa, sio watu kuandamana. Tume imesema yenu hiyo tena yenu kwamba kuna makasiriko, kuna mangununguniko, chaguzi zimekuwa zikiibiwa, watu wamekuwa wakitekwa, wakiuawa, watu wana hasira. Alafu watu walio na hasira ndugu zao wameuawa, wameuawa ndugu zao huru. Ndugu zangu, walioiba uchaguzi na walioumiza watu wanatafuta justification ya kuonekana wema. Nawahakikishia hawataenda mahali popote, mtamwona Mungu. Nawahakikishia. Wanapanga mambo mengi maovu. Lissu yuko hatari kubwa mtakaofanya ni kufikiri mkifuta upinzani mtakuwa salama. Tena shukuruni Mungu uwepo wetu sisi, kwa sababu tukiwaona hamueleweki kwenye sera zenu na mambo yenu ya utawala, tunawaita watu hadharani na mnarekodi mikutano yetu, tunaongea na kuwakumbusha. Siku mkiua upinzani, watakuja watu ambao hamwajui, Watatokea vikundi ambavyo hamvijui vitaharibu taifa hili. Upinzani huu sio sababu kazi, yani sisi ni peace alternative. Unapoona vyama vya siasa vinakuja majukwani, nawahakikishia mimi kwa jina la Mungu, kama wangekuwa hawajafunga shughuli za siasa za Chadema na Chadema ikawa inaendelea na mikutano yake, pengine watu wangepumua kwenye kusikiliza wananchi wanaisema CCM. Ndio alternative ya wananchi katika vyama vya siasa, unawaambia watafute njia mbadala. Ni jambo dogo la kufikiri, alihitaji PhD, linahitaji uelevu. Zamani sisi kule bungeni, mimi nilimwita waziri mkuu nani Pinda ule mwongo, nikasema hakuna mtu muongo. Mpaka ndani ya bunge, niko kantini, msaidizi wa waziri mkuu spika akaniandikia kimemo, msaidizi wa waziri mkuu atakutafuta. Niko kantini, msaidizi wa waziri mkuu akaja, kaambia mheshimiwa waziri mkuu anakuita. Nikaenda ofisini kwake, nikaambia nimekuja mzee. Akatokea Arusha yale ya 2011. Nikamweleza, akaniambia hivi, mwanangu, nimekuelewa. Tuna tatizo moja baya sasa hivi nchi. Tuna watu idara ya usalama wa taifa huko chini, badala ya kuleta ripoti za uhakika na za uadilifu wanaleta ripoti, na wewe ipoteza hiyo hoja na spika anaipotezea. Nikamwambia mzee, tumeelewana kikubwa, tukapeana tano. Toka siku hiyo mimi na Mizengo Pinda tukawa marafiki. Nikiwa bungeni tena mimi nikasema kuna siasa za udini zitatumika vibaya wakati ule Dr. Slaa anagombania urais. Nikasema huu Rais Kikwete atapeleka nchi pabaya. Nikaonesha DVD. Nikasema na ushahidi ya kampeni zinafanyika misikitini zile Dr. Slaa. Bunge likasimama lote. Wataka kuninyongo. Tunakupa siku 7 ulete ushahidi. Wabunge wa chama. Nikamwambia siku 7 nyingi. Nipende dakika 7 niende ghetto nilete ushahidi hapa. Peoples, sipeambia usiongee chochote, kuna utaratibu tunafanya. Mwenyekiti Mbowe wakati huo akiwa kiongozi bungeni akanifuata, Lukuvi, hicho ulicho nacho waone kama kina athari ya kulipasua taifa, maana umejiamini sana. Nikamwambia mwambie Lukuvi tukutane ofisini kwake huko. Tukakutana, nikafungua kompyuta nikaanza ya kwanza, ya pili, ile kampeni ya kura ya maslahi, naikumbuka. Cha tatu, kwa ajili ya utaifa, hii acha. Nikaacha. Maana yake nini? Kuna mambo tunajua ya kwamba yakiendelea kupasuka zaidi yataharibu nini? Nchi. Sasa watu wa Arusha, mbele sio parahisi sana, lakini tunapamudu. Tunapamudu bisa na mafanikio. Hamshindani tena na CCM tena tena. Hapa kuna mbunge hapa, nyama choma huyo ni mbunge huyo, mtoto malizi. Kuna mbunge hapa? Hakuna mbunge hapa. Yaani hapa iwekwa kura hapa Mlema na yule, mimi ndo zangu Canada huko napigia kura kwa Twitter. Ndio alishinda mimi. Yule nyama choma yule. Na nyie watu kama sio maboya nyie. Subirini nyie kama sio mnaitwa kwenye nyama choma, nyama choma, nyama choma. Mmekuwaje arifu? Hivi mimi nilikuwa mbunge wenu kwa nini? Haki ya Mungu nitafutie jimbo pwani huko. Haiwezekani bana mimi nyie. Mambo gani hayo? Mnapelekwa kiduanzi tu.
Arusha kesho
kutakuwa na tamasha la kuchoma nyama. Na nyie mlivyokuwa wewe hujawahi kujiuliza kusudi la mtu la kuchomea nyama mji mzima ni nini? Hivyo hujawahi kujiuliza wewe? Na maagano ya ushirikina wewe inafanywa kwenye nyama na damu. Hamjui, mnaenda tu pale.
Halafu eti mnatoa na maoni, nyama ilikuwa tamu sana, nyama ilikuwa tamu. Unajua nyama tamu wewe? Huu boya kuanzia leo mwisho huu. Mimi yaani mnakuwaje? Boni amekuja hapa akasema zamani ulikuwa ukisikia Arusha na ameiona Arusha. Kweli sikufichi. Siku hiyo mkutano leo utakuwa mkubwa. Na nyinyi waandishi wa habari njooni mpige picha watu. Pandeni hapa mpige picha watu. Panda hapa, panda, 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 panda. Piga huku. Na wewe panda, na wewe panda. Mumpelekee nyama choma. Na nyinyi mmekuwa kwenye nyama choma nyinyi. Panda mchukue watu. Panda. Anzia huku. Wewe vipi mbona mkuda? Zunguka kote hivi kama pia. Wewe godi vipi? Hey, people! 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 Sasa nasikia mnasema mafuta, sio? Nataka niwaambie kitu kimoja. Sikiliza kwa makini sana. People. Close. Mmesikia maazimio ya kamati kuu, si ndio? Mmesikia, sio? Katiba mpya na tume huru. Angalieni ulaghai mwingine. Tume ya Jaji Chande imesema katiba ipatikane mpaka mwaka 2020 ngapi? Shina, unajua maana yake nini? Unajua maana yake nini? Katiba mpya isipelewa. Kwa hiyo ukianza huo mchakato wa tume ukianza mchakato wa tume ya katiba ukasema ipatikane mpaka 2028 katiba kuu, maana yake mtaenda 2029. Kama mjapata muafaka wa tume huru na katiba mpya, maana yake mtasema tulaze kiporo, tumalize uchaguzi, baada ya uchaguzi tumalizie. Sikiliza, tume kwa lugha nyingine ilikuwa inawaambia hivi, wananchi mjiandae kuandamana maandamano ya amani tena mwaka 2030, kwa maana CCM hawana mpango wa kuleta katiba mpya. Na utashangaa unaona viongozi wa dini wanasema kwamba mapendekezo ya tume ni mazuri sana kwa matatizo ambayo maridhiano ya kwanza ya msingi waliopaswa kuyafanya ni kuleta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wananchi wakiiona sasa katiba mpya, mchakato wake unafanyika sasa na tume ya uchaguzi unafanyika sasa, hawa wananchi wanaweza wakasema pengine tugange yajayo, tufunike yaliyopita. Kwa ukitaka kwenda kwenye maridhiano ya kina, sio wasema na ukisikia viongozi wa dini wakiongelea wanafikiri maridhiano ni kumtoa Lissu jela. Maridhiano sio kumtoa Lissu jela, maridhiano ni kurudisha taifa katika msingi wa sheria, haki na utaratibu. Na siku zote mimi nimewaambia, hamwezi kuwa na uchumi bora kama hamna msingi wa sheria na katiba nzuri. Ndugu zangu, mimi familia yangu iko Canada. Wasemaga yeye anaongea tu, familia yake iko Canada. Yaani mimi kabisa ningewapeleka mbele. Kuna humanity, kuna ubinadamu wa hali ya juu katika kitu kinachoitwa maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu. Tulikuwa tunaongea na Bob. Namwambia kwa Canada kuliko binadamu alivyo na thamani hapa. Ukipiga mbwa akalia, jirani yako akasikia, akapiga simu 911, zitakuja gari tatu: zimamoto, gari ya polisi na gari ya kudili na watu waliochanganyikiwa. Unaonekana umechanganyikiwa. Nakwambia msongo wa mawazo. Alafu wewe utapelekwa polisi, alafu cheti cha kupenda wanyama, alafu taarifa yako itaingizwa kwenye kitu kinaitwa social insurance namba yako. Ukienda kuomba kazi mahali popote, unakutana kiambatanisho kimesema huyu amesoma vizuri, lakini ana tabia ya kupiga mbwa. Hata hivyo tumeshampeleka kusomea habari ya kupenda wanyama. Mtu anayependa wanyama anaweza asikuajiri kwa sababu ulipiga mbwa. Hapa Maiti zinaokotwa barabarani zimekatwa kichwa. Taarifa. Mimi juzi nikiwa Canada, nimesimama hivi nyumbani, kuna basi inapita siku, mbwa wanapelekwa na wenyewe kwenye shule yao kwa sababu hawezi kuachwa nyumbani wenyewe. Kwa jioni mnaporudi nyumbani na mbwa na wenyewe wamebeba. Sijengi hoja hii kuwafurahisha. Nachojaribu kusema ni kwamba hamwezi kupata maendeleo kama thamani ya haki ya binadamu haijawa ya kina katika watawala. Ili binadamu aweze kuendelea, kiongozi kwanza lazima awe na upendo. Sasa mnasema mafuta yatapanda. Irani jana usiku na Marekani wameshambuliana huko Strait of Hormuz, sio? Na kila wakishambuliana ile kwenye ule mfereji wa Strait of Hormuz, 20% ya mafuta yanapita pale. Wakishambuliana mafuta yanapanda bei kwenye soko la mataifa. Yakiongezeka kwa 20%, hapa wanalazimika vile vile kuongeza. Lakini ungekuwa na utawala unaofikiria, wangefanya nini ili kuepuka fanya nini? Mafuta yanayotumika kwa usafirishaji ni diesel. Ungeweza kuondoa kodi kwenye diesel. Ukiondoa kodi kwenye diesel, maana yake ni kwamba mafuta yakauzwa kwa bei ile ya awali kwa chini kidogo. Maana yake ungeweza kusema tutaacha hii percentage ya ongezeko inaongezeka kwenye petroli. Mafuta petroli hayatumiki kwenye magari makubwa ya usafirishaji, sio? Lakini hawa raia wengi wanaotumia daladala na nini, ukasema hawa diesel tutaishusha chini, maana yake mahindi yatafika kutoka Oysterbay mpaka Kawe, maeneo mpaka airport. Siku zote nilikuwa nikiita taxi ni 16,000 17,000. Nimefika pale nimelipa 32,000, ongezeko la 15,000. Nikataa kuona dereva ameniibia, nikakumbuka mafuta yamepanda nini bei. Haya mafuta haya kuna tozo nyingi tumeshasema, na kwa sababu kuna ugumu wa maisha wangeweza kutoa baadhi ya tozo kwa ajili ya kusubsidize, lakini wangeshindwa kutoa tozo kwenye mafuta, for example kama ya petroli, wangeweza kwenda kwenye diesel. Ukiondoa kodi na ukapunguza thamani ya mimi za hivyo. Kwa sababu gani? Kama mtu akichinjwa hawawazi. Wewe ukilalamika bei ya mafuta unataka awaze, wewe ndio utakuwa bora
kufikiri kutaka awaze.
Sio, umeelewa? Kinachotokea ni kwamba kuna mambo
Mengi bei, kesho,
bei ya ongezeko la mafuta. Kwa sababu gani? Kama jirani yako alipochinjwa haukujali au kuumia au kunungunika, haya mafuta taka. Kwa anayepandisha bei ya mafuta ama gharama za maisha sio serikali, ni mwananchi ambaye amekubali kuwa mpuuzi katika kutafakari na kufikiri mambo mema ya nchi yake, sio serikali. Ndugu zangu, kule South Africa kulikuwa kuna msemo Pretoria kulikuwa, ukimshika
Mjamaika au ukimshika Malawi, polisi walikuwa wanasema ukimshika Malawi utamwambia nikukute polisi. Malawi anaenda kukaa polisi, hata toka polisi mpaka yule polisi, hata kama kesho yake. Malawi kwa ni mtu bora. Anasema ukimshika Mtanzania wanakuja kama nyuki, umeelewa? Lakini baadaye wanamwacha mwenzao kwenye
Kiwango chenu cha kudai haki kisipokuwa cha juu sana, mambo mengine yote mnayopata ni halali yenu. Kupanda kwa bei ya vitu madukani ni halali yenu. Watoto kusoma vibaya ni halali yenu. Kwenda hospitali mke wako anakufa kukosa matibabu ni halali yenu. Kuanguka huko barabarani kwa sababu ya njaa ni halali yenu. Kukosa ajira na kukaa kwenye toa vijana wetu ni halali yenu, kwa sababu kuna mambo ya msingi mlipaswa kuatilia maanani ili wajue kwamba nyie sio wajinga. Sio, umeelewa? Unajua, huu mfano natoa, mke wako akishika simu yako akakuta message imeandikwa "Honey, I miss you", na sio yeye ameandika, alafu akasema naona shetani anakufuatilia, alafu akaishia hapo, unajua maza ana noma, sio?
Alafu akachukulia poa. Kuna siku mwanaume anaweza kapeleka girlfriend nyumbani kwa mke wake. Siku ya kwanza ulipodhulumiwa, uliakti kwa kiwango gani? Ulichukua hatua kwa kiwango gani? Jambo, rai yangu kwenu watu wa Arusha, tuendelee kwa mfano. Na viongozi wangu wa wilaya, fanyeni mikutano jimbo zima. Mimi nimepangiwa, hapana hawajalala, tulikuwa tumefungiwa mikutano hapa, tungefanyaje? Na nyie ikiitwa mikutano njooni kwa wingi kama hivi. Hawa huu mkutano leo wanalala na ndala hao. Nakwambia watalala na ndala. Na walikuwa wanauzuia zuia makusudi, sio? Na mimi nikasema siandiki mahali popote. Ningeandika tu mtandaoni tumezuiwa, mngeanza kupata hofu. Kwa sababu nimegundua kuna mambo tuliendekeza yamekuwa normalized. Rafiki zetu walishikwa wakauawa, tukalia, tukatuma salamu za rambirambi, tukakaa kimya. Watu wetu wameshikwa wamefungwa, tumelia, tumekaa kimya. Juzi hapa ameuliwa Banjo. Mimi Banjo hakuwa rafiki yangu. Banjo 2010 yeye alikuwa yuko kani ya Batilda Buriani, ndio alikuwa vijana wa Batilda kwenye kampeni. Walikuwa na, ndio nakumbuka. Walikuwa na jibu, tukapigana nao pale. Lakini Banjo ameuawa kinyama, katobolewa macho, kavunjwa viungo. Mnasema oh, historia yake huko nyuma ilikuwa mbaya. Hata mwenye historia mbaya apite kwenye mkondo wa sheria. Mkiendekeza watu wenye historia mbaya wachukuliwe kiholela, kiuni, kitakachotokea yako. Hivi leo sasa hivi, hebu njoo kamanda. Njoo, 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 njoo. Hivi sasa hivi huyu ashikwe na polisi, wampeleke huko. Wasema jamani,
Taarifa habari. Akiongea na vyombo vya habari, RPC wa mkoa wa Arusha amesema kwamba kijana huyo mwenye roho nzuri sana ambaye hakosi ibada siku yoyote ya Ijumaa ameuawa kimakosa, na hata hivyo askari hao wameomba,
wametoa Singida, na bahati nzuri wameingia kwenye mikono ya sheria. Tunawataka wananchi mtii sheria bila shuruti. Mchungaji anakuja naye anasema Bwana alitwaa na Bwana ametwaa na jina lake libarikiwe. Tunazika. Ukiruhusu polisi wakawa wanachukua mtu barabarani, hata kama alikuwa na historia mbaya, wakaenda wakamalizana naye. Ukiona jirani yako anaonewa, aonewe kwa haki. Ndio sababu hata ukikuta CCM hebu au kwa mujibu, na ndio sababu kuna polisi, kuna mahakama. Anayeweza akasema huyu ni mwizi, huyu ni muuaji, ni mahakama peke yake. Peke yake. Peke yake. Kuna vijana wengi wamekufa hawakuwa majambazi, na kuna majambazi wako nje wajafa kwa sababu hawajakamata. Naongea uongo? Nimeona Clouds wanafanya kampeni maoni ya watu. Baba wa kiongozi wa PCU kanda ya kaskazini, PCU ni Presidential Security Unit. Baba wa kijana ambaye mtoto wake ni mlinzi wa rais kanda ya kaskazini alipigwa risasi Ngaramtoni. Mimi nimekwenda kumsalimia mama, na leo nitaweka picha mtandaoni. Mimi nimekwenda kumsalimia mama, na anatoka Machame, analia. Mimi nimeongea familia, nimeenda pale, sikuwahi kutaka kusema hili. Huyo kijana baba yake naye alikuwa idara ya usalama wa taifa, akastaafu. Mtoto wa huyo baba, mtoto wa huyo baba ni PCU. PCU tena wawili. Sasa Jaji Chande huyu naye alipewa 500 aandamane na simu nazunguka. Ilikutana na mama mmoja anasema hivi, nilipelekwa mochwari nikiwa hai. Walipoona yale mama ameanza kwenda, wakasema hivi,
kwa sababu ya privacy, ya kulinda haki na siri, haya mambo sasa tutayafanya bila waandishi wa habari.
Yes, mnataka ukweli. Kama ripoti ya tume mnakuja kuisoma na kwa nini waliotoa maoni kwenye tume wasingesikilizwa hadharani? Hivi sikiliza, mimi nikienda kanisani nikaoa, Ama wewe Abdalla ukienda msikitini ukaoa, shehe akakupa mke ukaondoka, alafu nyie wote mkijua Lema mke wake ni nani? Neema. Nyie mkimwona Neema ana mimba mtaona cha ajabu, mlitarajia Neema afanye nini? Si ndio? Jamani, hivi swala moja, nyie mkimwona mke wangu mimi ana mimba hapa mtashangaa? Mungu wangu, Mungu Lema mtukutu, haya ikafanya nini sasa? Mtoto watu alikuwa modo kashamwari. Mungu wangu, Lema mtu mkatili sana. Haya, polisi lazima mkamate, CCID maita lazima mkamate. Mkimwona na mimba mtajua Lema ameanza kufanya shughuli zake sawa sawa. Sasa niye tume mlikuwa mnajua mtakuja kusema kabisa kwa kusema matokeo ya tume hadharani. Kwa nini wale kwa mnawaoji wanatoa wanaongea, kwa nini wasingeongea hadharani? Alafu hukumu sasa itoke kutoka ndani. Hivi kwa mfano tume inasema tumepokea maoni ya wananchi 1000. Sasa UVCCM wako wangapi? Si wanatuma maoni hivi? Sikiliza, mimi sasa hivi hapa Boni, kwanza leo utakuwa mwenyekiti wa Noel, utakuwa mwenyekiti wa tume, Baba Boni utakuwa mwenyekiti wa tume. Nataka mpokee maoni kuhusu mambo yanavyoenda, alafu muite watu. Amwite Noel, alikuwa Bavicha. Noel katoe maoni. Mungu wangu, Jaji Chande, Jaji Chande, jamani, jaji. Mimi nililipwa, nilipolipwa nikaambiwa nikaandamane. Huyu ni Chadema anatoa maoni kwa Boni, Boni anaandika, alafu Boni anakuja anawaambia sawa,
Tupokea maoni kwa wananchi. Wewe jaji, wewe
nani boya hivyo? Watu wa kwanza kuwahimiza waje watoe maoni ni watu gani? Watu gani? Tukiita mkutano wa chama leo, tumewaambia viongozi wetu mkutano wa chama na kuja na mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Taarifa kwanza kabla ya kwenu inaenda kwa viongozi wa kata kwa message, kuwa na mkutano. Sasa hayo maoni uliokuwa unayapokea ambao utakuja unatoa hadharani, hayo maoni tulitaka huwa unayapokea hadharani. Usiwapange wachungaji na mashehe watetee tume ambao wao wenyewe hawaje. Eti shehe na pasta anasema hii tume italeta,
yaani haijasoma kabisa, hawajaiona tume. Si siri, ni ya rais.
Anatokea askofu. Kwa nini matupanga? Sijui mmeelewa? Sasa hiyo sio tume, yale sio maoni. Alafu Samia anasema hivi, hii yale maoni ni ya rais. Alafu Jaji anamwambia rais,
unda tume ya maridhiano, unda tume ya uchunguzi.
Mnaona nakuelekea? Mnaona nakuelekea? Mmeshaona nakuelekea hawa? Ndio maana juzi mkuu wa mkoa wa Tabora yule akatoa,
mwambie na Mama Samia nisamee, dili ile dili
mchezo ule. Kama unaangalia sinema za mafia mafia, unajua mchezo ule. Alafu anasema mchongo, anasema hivi, sikiliza, anasema hivi,
tulipompekua pekua zaidi,
anasema sio RPC, ni mkuu wa mkoa. Anayetakiwa kusema shutuma za mtu ni nani?
RPC. Mkuu wa mkoa anasema hivi, tulipompekua pekua zaidi, tukamkuta na message anawasiliana na nani? Na Mange Kimambi, lakini na Heche, lakini Heche hajawahi kumjibu.
Lakini baadaye hawa watakuja kukuta Heche alimjibu moja. Wauni hawa. Sijui kama Arusha ameelewa. Maana yake sasa, yes, mkuu wa mkoa amesema sasa hapo RPC na CO wataingia, watachukua ile simu waipekue zaidi,
watasema hata hivyo Heche alimjibu moja na Heche akimjibu moja.
Mjelewa na kuelekea hawa. Sikiliza,
hawatakwepa adhabu ya damu waliomwaga, hawawezi kukwepa.
Hawatakwepa adhabu ya damu waliomwaga,
hawatakwepa, hawatakwepa. Na kila, sikiliza hii kauli ya mamlaka ya Mungu hii,
na kila anayeshiriki kufunika ubatili,
mauti itamfika nyumbani kwake. Na
video zipo, watu wanapigwa risasi, wanauawa, watoto wadogo. South Africa walikufa watu wengi. Mandela alivyotoka jela akafanya tume ya maridhiano ya ukweli na haki.
Kwa sababu waliongea ukweli. Hamwezi kufikia muafaka kama muongea ukweli na msingi wake. Juzi rais anasema mbele ya Ruto kwamba hao wanaopiga piga kelele wakija Kenya finya na mimi wakija huku finya. Muombeeni rais kwa kauli ile, muombeeni umama, kauli mbaya kabisa. Kenya huko vyombo vya habari ni hatari. Maana yake nini? Fikiria hivi, kwa hiyo kauli anaondoka mtu kutoka Rwanda ama Burundi, anaenda anampiga mwanaharakati yoyote wa Tanzania risasi pale Kenya, anakufa. Samia anakwepaje hiyo lawama? Nilimwona Ridhiwani siku moja miaka ya nyuma anaongea kwenye TBC wakati baba yake anatoka kwenye urais. Ridhiwani anasema hivi, kanuni ya kwanza ambayo rais anaambiwa anapokuwa rais ni kwamba mzee, unapoongea kauli yako ni kama sheria. Kuna saa unaongea hivi, unaongea hivi, unaongea hivi hivi, huyo Lema hapo Arusha mmemshindwa kabisa, anaongea tu mbele ya kuuawa. Sikiliza, mimi ukija nyumbani kwangu wewe, alafu nikamwambia mke wangu hivi, huyu Abduli huyu ni rafiki yangu, lakini ana mkono kwa makini. Unajua hata ukiomba uende chooni, mke wangu anaweza kuambia choo cha ndani kimeharibika, kakojoe nje shemeji. Sinaongea bongo? Rais unapokuwa unaongea hadharani ama mwenye mamlaka ama kwenye kikao chochote, unapaswa kuwa makini, kwa sababu mimi niliwekwa jela miezi karibu 5, nakumbuka Magu alipiga simu kwa RPC hapa, nani kipindi kile, nani RPC kwa nani? Msao amekuwa Dodoma huko. Akasema tu uze. Baadaye nakuja kufuatilia, mbona hili jambo linakuwa zito sana kawaida tu, mimi nimeota tu. Bwana amenichukia akaniambia ngoma itakuwa hivi, itanyanyuka. Nimeota tu. Sikiliza. Lakini yale mateso mpaka mahakamani nilikutana nayo. Kwa unapokuwa ni kiongozi wa nchi, hatumtambui. Tanzania na Kenya wanagombania pia soko la uchumi la utalii. Kenya wanajua Tanzania passport yenu sasa hivi iko ranked. Ranked ni yani thamani yake imepewa na passport yako. Ukitoa uhamiaji nchi mbalimbali wanakurank kama mtu wa Yemen. Yani sasa hivi wewe ukikimbia hapo ukaenda Kenya ama Zambia, una qualify kuwa mkimbizi, UNHCR wanakupokea kwa sababu wanajua watu wanatekwa, wanauawa. Passport yetu imechafuka duniani kote. Fikiria leo hiyo kauli. Fikiria wapinzani wa Ruto Kenya, wa Ruto, sababu Samia alisema leo asubuhi tulikuwa tunaongea na Ruto namna ya kuwashughulikia hawa vijana, si ndio kasema hivyo? Sasa wapinzani wa Ruto wanaogombana Ruto mwakani wanaamua kuua Tanzania, wanaotafuta ukimbizi Kenya watano. Katika kuua hao wanaua na Wakenya watatu kwenye ule mkumbo. Kenya itatawalika. Kitu kibaya kitakachotokea kingine unajua ni nini? Wakenya na Watanzania, nyie wananchi wetu wenu wakiuawa kule Kenya, nyie mtaanza kuwawinda Wakenya wanaokuja hapa, na Wakenya wakiuawa hapa, nyie wenyewe wataanza kuwawinda Watanzania walio kule. Unaweza ukasababisha vita kikanda kwa sababu ya kauli. Alafu pale kulikuwa kuna wanaume wamevaa suti wakapiga makofi. Fikiria wapinzani wa nani ama wapinzani ndani ya CCM wasema, oh, wameingia kwenye 18, twendeni Kenya. Hawa vijana waliokimbia wanaogopa kukamatwa, kutekwa, wako wa kutosha hapo Nairobi, wako wa kutosha Nairobi, wengine wako Zambia, wengine wako wapi, sio? Wanafika pale wanasema Ruto kaua. Ruto anasema uchunguzi utafanyika. Kenya wanaamua maandamano. Kenya wakiamua maandamano, katika hiyo sakata walikufa na Watanzania wa Kenya watatu. Wakenya wanatafuta Watanzania kule, Watanzania wakiuawa kule, Watanzania wanasema hapana, tunalipiza kisasi nyumbani. Hawavuki mpaka, hatuvuki mpaka. Kunakuwa na tension, hakuna biashara. Kenya wanasema hii imefanywa kazi na Watanzania. Kelele inakuwa kubwa, wataka utalii unashuka kama ambavyo umeshuka sasa.
They don't know, man. Hawajui. Hawajui. Kazi yao ni kuja hapa, wanatega Land Cruiser, utafikiwa na rekodi send off. Lema Boni anasema nini? Polisi, tunasema kwa ajili yenu nyie polisi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mmeingizwa kwenye dhambi ambayo ilikuwa ya kwenu. Dhambi mliofanya tarehe 29 ilikuwa ya kwenu, mmeingizwa na wanasiasa. Na mkitaka kujua wanasiasa ni wabaya, presha inavyozidi kuwa kubwa, watawatoa kafara. Take my word, watawatoa kafara. Na wale wakubwa wakiona hali ni mbaya, watasema mimi nilikuwa ofisini, watatoa kafara wa chini. Ndiye mnatumika na wanasiasa kwa sababu mna mishahara mibaya, mna hali mbaya, watu wenu wanasoma shule za kawaida. Nyie mnatakiwa, nyie ni sehemu ya jamii inayoteseka, nyie ni watu mnaumia, nyie sio maadui zetu, nyie ni marafiki wapigania haki. Kuweni waungwana, pendeni haki kuliko mshahara wa milioni 1. Ukikosa hiyo kazi, Mungu atafungua njia nyingi, njia nyingi, njia nyingi. Mimi nilikataa ubunge hapa fande, hapa nilikataa ubunge. Mimi hapa nilikuwa naokota ubunge hapa kwa Magufuli. Nikamwambia siwezi. Tena siku hiyo sikujua simu ilikuwa imewekwa loud. Nikapigwa na mtu mmoja. Nikamwambia Serema, nataka hapa. Nikasema huyo Kajiado. Kajiado kule. Nilikataa ubunge hapa. Nawaambia huu ni ushuhuda, huu ni ushuhuda. Huu ni nilijua nimeisha. Sababu nilikuwa nakimbia sijui enda, nilikuwa naokoa maisha yangu. Nilitoa watoto shule. Polisi nawapa ushuhuda na nyie mniige mimi. Nilipokimbia ile dhulma mimi, njia ambazo Mungu amenifungulia huko mbele huko. Oh, aisha niko vizuri. Mangi niko vizuri. Vizuri, niko sawa sawa. Yaani niko sawa sawa yani. Nachosema ni nini? Nilikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto mwenye haki. Hawa vijana wa chini wanapelekwa front. Sasa pressure inavyozidi kuwa kubwa, watakaa hivyo, watafikiria tunafanya nini? Sitashangaa nikisikia Wambura wamemgeuka, sitashangaa. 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 Huyo huyo akiingia Ikulu, dhamira inabadilika na kuwa na dhamira njema. Atawashughulikia vizuri. Tena huyo atawashughulikia vizuri kuliko sisi, kwa maana anawajua vizuri kuliko sisi. Rais wa Angola anaitwa nani yule? Aliyefariki, Dos Santos. Dos Santos alimweka rafiki yake awe rais. Alikuwa ni makamu, sio? Alimweka rafiki yake. Akamwambia bana, mimi nakuta, akaanza na watoto wa Dos Santos. Sasa hivi mnapanga, nasikia huku mitaani eti chaguo la rais wa 2000 kwa Chadema. Hata kwa Chadema. Hata kwa Chadema. Uchaguzi wa 2030 hautakuwa kama huu. Kwa askari polisi. Askari polisi. Mimi kila mara askari polisi mdogo akinionea, sema hawa wamekosa maarifa ya kukataa kutumwa vibaya. Nchi zilizoendelea, askari mdogo atamwambia afande wake, afande, sitafanya kazi hiyo kwa sababu ni kinyume na dhamira njema Mwenyezi Mungu, na niko tayari kuacha kazi. Mungu nisaidie. Akitokea mwanaume mmoja ndani ya polisi, ndani ya usalama na ndani ya jeshi akasema hivyo, mtabadilisha mfumo wa utawala unavyooperate. Hali ikiwa mbaya, nyinyi mnakuwa kwenye mashaka. Unaona leo kuna chuki ya wananchi dhidi yenu, imepandikizwa na wanasiasa. Leo polisi anafiwa, anakusema amefiwa. Yaani polisi akifiwa nchini shangwe, CCM akifa nchini shangwe, chuki. Mnawalinda wanaoiba TV, mnawapiga risasi, wanaoiba mabilioni na wanaopiga kelele dhidi ya wizi wa mabilioni mnawakamata, mnawafungulia kesi.
mnawalinda,
Mungu awasaidie, mjue kwamba mnaweza kuishi nje ya kazi hiyo mkafanikiwa,
nyie na watu wenu, na
mkaachana mishahara hiyo ambayo ina dhamira chafu. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Asalamu alaykum, Mungu awabariki sana.